Uko nyumbani.
Vipi lakini kweli hawatakawia kurudi?
Amna bwana, hawezi kurudi sasa hivi. Hata hivyo kaka ameenda kazini, dada kaenda kwa mizunguko yake, mdogo wake katoka sijui mtu kaenda wapi. Kwa hiyo sio rahisi kurudi sasa hivi.
Sawa, shukrani sana.
Ungependa nikuandalie nini? Au utajisikia kunywa kinywaji gani? Labda juisi? Hmm?
Usijali, nipatie tu maji yanatosha.
Maji? Sijisikii sipo comfortable kunywa maji, hapana. Labda juisi.
Nitakuja kunywa juisi siku nyingine, lakini kwa leo nipatie tu maji. Yes.
Basi sawa, kama umeamua kunywa maji, mimi nani nikupinge?
Nitashukuru.
Bwana.
Asante sana kwa kinywaji. Maji yamepoa vizuri sana. Asante. Vipi lakini mambo mengine yanasemaje?
Lakini nitamani sana kunywa juisi. Sema ndio hivyo mtaka maji. Sawa.
Kwa hiyo unajua Witi, kuna muda natamani sana kuwa karibu na wewe, lakini ndio unabanwa sana kiasi kwamba unashindwa hata kutoka.
Si unajua tena mimi hapa ndo mother house hapa ndani nipike, nifagie, nifanye nini, wengine ndio kwenye shughuli zao. Nakosa muda wa kuonana na wewe, ila kiukweli natamani sana muda wote.
Kuna wakati natamani ningekuwa mwandishi wa vitabu ili niandike story nzuri na kuhusu wewe.
Anyway bwana, maneno yako kama kwenye movie. Ila ndio kiukweli kweli eti.
Mbona umeanza kusikia mapema wakati ndo kwanza vitu vinaanza? Nikwambie kitu. Unajua wewe ni mwanamke mrembo sana. Kuna baadhi ya vitu tu vikikaa sawa, nadhani kila kitu kitakuwa poa na urembo wako utadhihirika.
Basi nasikia raha ukiniambia hivyo.
Leo natamani kusikia kitu ambacho unatamani kuniambia wakati wowote wewe. Niko hapa kwa ajili ya kukusikiliza.
Wow. Mimi kwanza natamani unioe, yaani tuishi wote tuwe kama mke na mume.
Mbona umeanza kutamani ndoa mapema hivyo?
Sasa mbona unacheka? Natamani ndoa kwa sababu ya hizi raha nazozipata. Yaani nasikia raha hatari. Sijui hata nimefeli wapi kicheo kupata wewe.
Usijali, kila kitu itakuwa sawa kwa wakati wake ukifika.
Jamani kipenzi changu, I wish you hivyo.
Tunakwenda kuitazama The First Love ikiwa ni final kabisa ya series hii, lakini Jumatatu kesho tutakuwa nao msimu wa pili ambapo Kevi pamoja na Hoti wakiendeleza harakati zao za kimapenzi pamoja na Hana na Sakina. Lakini ninachokuomba ndugu mtazamaji ni wewe tu kusubscribe channel yangu ili kesho inshallah itakapotoka msimu wa pili basi uwe wa kwanza kuitazama kupitia Movie in Swahili. Na leo tunaenda kuangalia highlight ya finalization ya hii movie ya First Love kupitia Movie in Swahili. Ni siku chache sana, twende tukatazame nini ambacho kili happen kupitia The First Love final.
Tunaendelea na sizoni yetu ya First Love, na hii ikiwa fainali, lakini chenye mwanzo akikosi kuwa na mwisho. Kesho inshallah tutaendelea na msimu wa pili. Kwenye msimu wa pili kijana wetu Oti anakutana na mwanadada ambaye walifahamiana na kuwa wapenzi, pasipo jua ya kuwa huyo mwanadada ni mdogo wake na Sakina. Upande wa Kevi anapata safari ya kwenda ugaibuni na kumwacha Anna akiwa mjamzito, lakini baada ya Kevi kutoka majuu anarudi na demu wa kizungu na mtoto pia. Masikini dada yetu Anna atafanyaje na jambo hili? Mwisho wa sini hii tumeona Oti akiwa kwa mpenzi wake, lakini mlango unagongwa. Je, ni nani huyo? Sakina au kaka yake na Sakina? Fuatilia episodi inayofuata kupitia chaneli yangu hapa.